Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yako. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika tafakari ya neno letu la leo linalopatikana katika kitabu cha Ezekiel sura ya pili na mstari wa kwanza na wa pili. Ezekiel sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaniambia, kwenye mstari wa pili anasema, naye aliposema nami roho ikaniingia. Aliposema nami roho ikaniingia. Nyuma ya kila neno unalolisikia kuna roho. Haijalishi ni roho yupi, inaweza ikawa ni roho wa Mungu au roho kutoka kwa adui. Kwa hiyo ninachotaka nikusihi leo, mtu wa Mungu, hakikisha unakuwa na makini juu ya yale unayoyasikiliza. Si kila kitu kinafaa kukisikiliza, kwa sababu kila neno limebeba roho nyuma yake. Na ndio maana nasema aliposema nami roho ikaniingia, hiyo roho ikanisimamisha. Kama inaweza kuingia na ikamsimamisha, ndiyo iliyompa nguvu ya kujua kwamba niendelee kumfuatilia huyu na kumsikiliza. Kwa hiyo tuchunge sana maneno tunayoyasikiliza, tuchunge vitu gani tunawapa watoto wetu kusikiliza, kwa sababu kila neno limebeba roho nyuma yake. Kwa hiyo hakikisha unachunga kile unachokisikiliza, ndipo utaweza kuwa salama. Amen.
Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yako. Asante.